Wanatuambia kwamba mwanadamu wa kawaida ambaye akili zake hazina fangasi, mwanadamu ambaye akili zimekaa vizuri, anawaza mawazo kati ya mawazo 20,000 mpaka 35,000 kwa siku moja. Yaani kwa siku moja anawaza mawazo kati ya 20,000 mpaka 35 huko kwa siku moja, masaa 24 hayo. Yaani masaa 24 mtu mawazo hayo yanapita katika ubongo wake. Na wataalamu hao wanatuambia kwamba mawazo hayo, mawazo mengi katika hayo wanasema ni useless, wanasema ni senseless, alafu wanasema ni unimportant. Yani mawazo anawaza ni mawazo yasiyokuwa na faida, ya hovyo. Yani mengi katika hayo anayowaza ni mawazo ambayo hayana faida, ndio anawaza mwanadamu wa kawaida. Sasa yani wewe umo, yani kwa wewe umo, yani mawazo yako kuna mawazo kama 30,000 kila siku, unawaza mawazo 30,000 kila siku, na mengi katika hayo ni ya hovyo. Unaweza unajua mwenyewe unavyowaza. Lakini nataka niongee kidogo haraka haraka hapa. Nataka niongee haraka haraka, na ni hasa nikiwaangalia wabunge wetu. Yaani nilikuwa napiga hesabu hapa, nawaza na mimi hapa, nawaza kwamba tuna wabunge kama 300 hivi nafikiri. 300 na kitu. Sasa tuchukulie tu wabunge 300. Alafu kwa sababu wenyewe wana akili nzuri. Hawavuti bangi, madawa ya kulevya, wana akili nzuri. Kwa hiyo manake ni kwamba katika yale mawazo yale wao wanawaza 30,000. Sasa 30,000 ukizidisha mara 300 inakuja kama milioni 9. Yaani kila siku kuna mawazo milioni 9 kwa wabunge wetu yanapita kila siku, mawazo milioni 9. Sasa cha ajabu ambacho nimekiona ni kwamba katika mawazo milioni 9 yanayopita kwa wabunge 300 tu, ni kwamba hakuna hata siku moja kwa miaka yote yote kabisa, hakuna hata siku moja mbunge yeyote ameshawahi kufikiria kwamba nchi yetu inahitaji kuwa na siku ya kuombea taifa. Yani siku ya maombi, yani prayer day, au Thanksgiving day, yani siku ya shukurani. Yani kumshukuru Mungu tu kwa yale ambayo Mungu ameyafanya katika nchi yetu, anavyotulinda, ametupa madhahabu, maswi, maalimasi, yani vitu vile, mavitu vitu, makorosho, makahawa, yani vyote, yani kumshukuru Mungu hata kwa ajili ya utulivu na amani. Yani hakuna hata mmoja alishawahi kuwaza kwamba tunahitaji walao siku moja tuwe na siku ya maombi au siku ya shukurani ya kitaifa. Yani tumegawa, yani siku zetu tumezigawa, tumegawa siku zetu, tumewapa mpaka wafu tu, kuna siku ya wafu. Kuna watu wafu wana siku yao, tunakumbuka wafu, sawa, ni sawa kwa sababu walikuwa waheshimiwa. Tuna siku za wazima, sawa. Yani mpaka kuna siku zingine zinakuja kutoka Umoja wa Mataifa wanatuletea zile siku zao, alafu tunasherehekea. Lakini tumeshindwa kuwa na siku moja tu, yani siku moja tu katika taifa zima tumeshindwa. Sasa sisi ni wazuri wa kuiga. Kwa mfano tuliiga wakati ule tulipokuwa na mapasipoti yale ya kubandika picha yale, unabandika picha afu unagonga muhuri. Tukaona hayafai. Tukaona wenzetu wana pasipoti zile za electronic zile, tukaiga. Tumeiga, tulikuwa na zile leseni za gari zile za kubandua hivi. Tukaona hazifai, tukaiga. Tukaiga zile electronic. Yaani tuna vitu tunaiga. Tumeiga mambo hayo ya immigration, mambo ya hizo leseni na nini na nini. Na hata tumeiga mfumo wa mambo ya kodi, mambo ya TRA tumeiga mfumo mzuri. Lakini tumeshindwa kuiga masuala ya maombi. Nchi zingine zina maombi, lakini sisi maombi hamna. Sasa sijui tuliingiaga ushirika na kuzimu, sijui. Yaani mimi hapa nawaza, sijui ndio wanasemaga kwamba eti kwamba maombi hayawezi kuruhusiwa kwa sababu tuliingiaga mkataba fulani hivi na wale wa chini wale, yani wale wa chini. Sasa inawezekana kuna ukweli. Maana kama tumeshindwa kuiga siku, yani siku moja ya maombi tumeshindwa kuitafuta na kuiweka. Yani Ikulu ikasahau mambo mengine, ikawa na masiku wanaita mashehe pale na maaskofu na machungaji, wanakuja pale wanafanya maombi na kumshukuru Mungu kwa yale Mungu amefanya katika nchi yetu. Tumeshindwa hata kuwaza hivyo, tumeshindwa kuwaza hivyo. Yaani wabunge wote wameshindwa. Mawazo milioni 9 kila siku yanazunguka katika vichwa vyao. Wameshindwa kupata kawazo kamoja tu. Ka prayer day, yani prayer day. To pray to God atusaidie katika nchi yetu izidi kusonga mbele. Yaani sisi Mungu anatuona tu. Naitwa Mzee Fumbua Macho, kazi yangu ni kufumbua watu macho. Na kama umenisikia sawa sawa niandikie basi kapepere. Pepere yangu inaitwa fumbuamacholeo@gmail.com. Ndio, fumbuamacholeo@gmail.com. Agaya, nimekusalimia namna hiyo. Bye bye.